Hey, mambo vipi? Sam Michael Jackson ndio jina langu kutoka Mike Jack Media. Karibu tena sehemu ya pili ya video editing ambapo leo tunaenda kujifunza namna ya ku add transition, kutengeneza title, lakini pia jinsi ya kuexport kazi yako baada ya kumaliza kazi yako. Hakikisha kwamba kama ulikosa video iliyopita unaiangalia kwenye YouTube channel pale ili uweze kupata kuelewa video hii namba 2 vizuri. Lakini hakikisha kwamba una subscribe, lakini bonyeza alama ya kengele pale uweze kupata notification pale nitakavyoenda kuachia video mpya ama nitakavyoenda kuachia tutorial mpya. Moja kwa moja tuende kwenye Premiere Pro. Moja kwa moja tunaenda kuangalia sasa jinsi ya kuadd transition. Sasa transition inasaidia kutengeneza ile tunasema kwamba ile kwamba kutoka clip moja kwenda clip nyingine inamalizaje. Kwa hiyo kwa mfano ukija kuangalia kwenye clip kama hii, ukija hapa ukiplay namna hii, unaona inavyo shift kutoka clip hii ya kwanza kwenda kwenye hii clip ya pili. Sasa kitaalamu hii tunasema kwamba inatengeneza kitu ambacho ni jump cut. Kwa hiyo sasa unapoenda ku apply transition inatengeneza smooth transition from one clip to another. Kwa hiyo hii inasaidia kutengeneza ile smooth kutoka clip moja kwenda clip nyingine. Ndio maana kwamba transition hizi waga tunaziadd kwenye sehemu ambazo tunakuwa video mbili zina join, kwa mfano kama maeneo haya yote, na kwa hiyo tuna apply huko mwishoni na mwanzoni, lakini pia katika maeneo yote ambapo video zinakuwa zina join. Lakini kitu cha msingi cha kukumbuka, sio kila mahali unaweza uka apply transition. Inategemea transition unavyoiadd, inategemeana na kile pia unachokifanya. Kwa hiyo sio kila mahali pa ku add transition. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kwamba ni sehemu gani ya ku add transition. Lakini mwanzoni kabisa waga tunapenda kuanza na transition kwamba kwa mfano kama hapa tukiplay unaona picha yangu imeanza moja kwa moja. Kwa hiyo sasa labda mimi nataka nika apply transition ambayo itaonyesha hii picha ikianza kuanzia black alafu inakuja kwenye picha moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nita make sure that kwamba nakuja hapa kwenye effect hapa, ama nisipokuja hapa naweza nikaja moja kwa moja hapa kwenye effect. Kwa hiyo nikija hapa kwenye effect hii hapa au nikaja hii hapa, yote ni sawa. Kwa hiyo nikija hapa kwenye effect nitakuja nichague kuna kitu ambacho tunakiita ni video transition. Video transition. Sasa naomba ukumbuke kuna vitu viwili, kuna kitu ambacho ni video transition, lakini pia kuna kitu ambacho ni video effect. Sasa video effect sijaiongelea hapa kwenye transition, lakini video effect ina video yake ambayo nitaenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuapply hii video effect. Kwa hiyo stay tuned, muda si mrefu nita release tutorial mpya ambayo itakuwa inaonyesha ni namna gani hii video effect inafanya kazi. Lakini moja kwa moja tuende kwenye hii transition. Kwenye hii transition ukija hapa utaona sehemu andika video transition, lakini mbele yake nyuma yake unaona kuna mshale ambao unaelekea kulia. Ukiona huu mshale unaelekea kulia, maana yake inaonyesha kwamba hii ni video transition, lakini hizi transition zimo ndani. Kwa hiyo nitakapokuja nikaclick hapa utaona zimefunguka. Kwa hiyo hizi ni sample za transition ambazo zipo. Kwa hiyo hizi ni nyingi, utaangalia moja baada ya nyingine, utaiapply kulingana na the way. Kwa mfano mimi nije nichague labda transition ambayo inaitwa ni cross dissolve. Kwa hiyo kwenye cross dissolve nitakuja hapa nifungue cross dissolve, alafu utaziona kwamba hizi ndio transitions za cross dissolve. Kwa hiyo nitakachokifanya moja kwa moja nitaenda kuchukua hii cross dissolve, nitaidrag moja kwa moja mpaka kwenye ile clip yangu. Nikidrag moja kwa moja nitaachia, nitakuja ni zoom kidogo kwa kubonyeza alama ya plus kwenye keyboard, utaona kwamba transition yetu imeapply hapa. Na hata ukija kuplay hii video saizi utaona sasa hapa ile picha imebadilika, pamekuwa black, and then ukianza kuplay hivi utaona imefade kwenda kwenye ile picha. Kwa hiyo unaona imeanza black alafu kwenda kwenye picha black alafu imeenda kwenye picha. Sasa unaweza ukakuta labda hii niliyoiweka hii transition imeenda haraka sana, bado una uwezo wa kuiongezea hii transition duration ya kuweza kuapply. Kwa mfano kuna njia mbili, naweza nikaja nikakliki hapa nikakliki hii, nikaja hapa nikakliki kwenye hii transition yenyewe hii, nikakliki hapa, afu baada ya kukliki hapo nikaenda kwenye effect control. Nikifungua effect control utaona hii transition yangu imekuja hapa. Kwa mfano ukiangalia utaona hii ndio transition yenyewe ambayo inaitwa ni cross dissolve. Sasa ukija kwenye cross dissolve utakuja hapa mbele kuna sehemu ambayo imeandika duration. Duration unaweza ukaona ni 30 second. Kwa hiyo mimi naweza nikaiadd nikasema maybe tuseme labda 60 second ambayo sawa sana dakika moja. Nikisema 60 second utaona hapa kabisa imeadd ni 1 minute. Kwa hiyo nikija kuplay hapa utaona pia imechelewa, lakini hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili unaweza ukaja moja kwa moja kwenye hii clip ukaja ukaiextend namna hii. Kwa hiyo utaona kwamba uta extend kama unavyotaka. Yep.
Maybe kwangu hapo nimeona imekaa vizuri, na hata ukija kuiangalia kwa mfano nilivyo extend hapa, nikija hapa kwenye hii video transition duration utaona nime extend kwa dakika 3 na sekunde kwa sekunde 3, kwa dakika 3. Kwa hiyo unaweza ukaona the way inavyo stay. Kwa hiyo unaona moja kwa moja unaweza ukaona ile duration yako. Kwa hiyo unaona the way ilivyo fade vizuri. Kwa hiyo make sure that kwamba una apply transition sio kila mahali kama nilivyokuambia. Hii inategemeana na the way video yako ilivyo. Kwa mfano kama hapa ilivyo change kutoka video moja kwenda nyingine, naweza nikaja tena hapa nikachukua transition nyingine ambayo inaitwa ni film dissolve. Film dissolve nakuja na drag, nakuja na hii apply hapa kwenye hii hapa. Kwa hiyo nikija kui apply hapa, nikiplay namna hii, utaona the way transition yako ilivyochukua ilivyoenda. Kwa hiyo unaweza ukaona the way transition yako ilivyoenda. Unaona the way ilivyo fade. Wap, unaona imetengeneza smooth transition. Sasa hii na yenyewe transition naweza nikaiongezea length kwa kuja kuselect hivi na kuidrag na kuitrim kidogo namna hii, utaona ita stay sana. Kwa mfano nikija kuplay kuanzia ile ya kwanza, maybe the inavyoonekana, nikija kuplay somewhere hapa, nikija kuplay namna hii hapa, unaweza ukaona the way inavyo video yako inavyoonekana. Unaona ime fade out and then ikaenda, ikifika pale kwa ambao inaenda kuunganisha zile mbili, utaona imetengeneza tena smooth transition ambayo hii tumeita ni film dissolve. So you can see the film dissolve. Unaweza ukaona the way inavyoenda film dissolve, unaweza ukaona impact yake. Unaona eh? Unaweza ukaona impact yake. Kwa hiyo hiyo tunaita ni film dissolve. Kwa hiyo unaweza uka apply kwenye kila clip, lakini make sure that kwamba una apply mwishoni na mwanzo. Kwa mfano tena mwishoni huku naweza nikaja nika apply hii, maybe nikaja nika apply hiyo hiyo cross dissolve, manake itaenda kumalizia na black, itaenda kumalizia na black. Kwa hiyo ukija kuangalia namna hii, wow, unaona the way inavyomalizia na black. Kwa hiyo baada ya kumalizia na black hapo unaweza ukaona maybe the way inavyo video yako inavyoenda, inavyohama kutoka video moja kwenda video nyingine. Kwa hiyo hiyo tunaita ni transition, tunaita ni smooth, tunaita ni transition ambayo inasaidia kuisaidia video yako kumove inavyo join na video nyingine inaenda smoothly kama unavyoona namna hiyo, kama unavyoona. Yes. Yes. So namna hii kama unavyoona. Sometime unaweza ukaona kwa mfano labda ina stuck namna hii, unaweza ukabonyeza alama ya enter ukawa una render ili video yako iweze kusoma vizuri. Sasa itategemea na kompyuta yako. Kwa mfano hapa unaona inavyo render, maana yake ikirender kwenye hii alama nyekundu ambayo tumeweka hii transition, utaona imeenda kupotea. Maana yake inavyoenda kupotea na kuwa blue, maana yake inaifanya iwe ni smooth transition. Kwa mfano kama hapo unaona inapo play vizuri sasa hivi. Namna angalia hapa itakavyoenda kufade vizuri. Kwa hiyo hizo ndio tunaziita ni transition. Wow, hiyo ni transition. Kwa hiyo transition inasaidia ile video yako kumove ama kuanza softly, lakini inapomalizia clip nyingine kwenda clip nyingine pamoja pia inaenda soft. Baada ya kuangalia sasa transition, tunaenda kwenye part nyingine ambayo tunaenda kuangalia ni kwa jinsi gani ya kutengeneza title. Sasa tunapozungumzia title kwenye video production zimegawanyika mara tatu. Kuna title ambayo tunasema ni still, lakini pia kuna title ambayo tunasema ni roll, lakini pia tuna title ambayo tunasema ni crawl. Sasa moja kwa moja tukajifunze, tukaanze na namba moja ambayo tunaenda kujifunza how to create the still title. Nimekumbuka nimekuambia tuna aina tatu za title. Tuna still title, tuna roll title na crawl title. Tunaenda kuanza na still title. Tunaendaje kuanza? Siku zote tunapotengeneza title, unaenda moja kwa moja sehemu ambayo imeandikwa file and then unachagua new, unakuja hapa unachagua tunaitwa ni legacy title. Kwa hiyo unaenda kwenye file, unachagua new and then unakuja kwenye legacy title. Nikiselect legacy title utaona title yako imefunguka namna hii. Sasa ikishafunguka hii tunasema ni title panel, ambayo kwenye hii title panel kumbuka ina adapt pia kwenye ile sequence setting yako uliyoiset. Kwa mfano sequence set yangu mimi ni kwenye ile sequence niliyoiset, kama unakumbuka kwenye ile video ya kwanza tulijifunza namna gani ya kuseti sequence. Kwa mfano sequence yangu mimi niliseti iwe ni 720 na hapa utakuja kuona labda width ni 1280 kwa 720. Kwa hiyo na umeona kwamba imeadapt kwenye ile sequence setting yako. Kwa hiyo hapa nitakuja niandike name, labda niandike labda still Na hili jina ninaloliandika hapa still, kumbuka hili jina ninaloliandika hapa, maana yake utakavyoenda ku close hii title itaenda moja kwa moja kwenye project panel. Ikienda kwenye project panel utaenda kuitafuta kwa jina la still. Kwa hiyo hili neno still sio ile title yenyewe ambayo itakuja ku display kwenye screen, ila hili jina tunaloliweka hapa ama hili jina la hii tunaiweka hapa inakusaidia wakati ukienda hapa kwenye project panel kwenda kuitafuta kama clip nyingine utaipata kwa jina la still. Kwa hiyo nikishamaliza hapo na select okay. Nikiselect okay itafunguka hii panel namna hii, tunaita ni title panel. Sasa hii title panel ikifunguka namna hii, upande huu huku unakuwa ni tool panel, alafu upande huu tunaita ni property panel. Property panel ambayo itatusaidia ku add labda kama font style, kuchange color, kuongeza labda stroke, kufanya labda size, font style, zote zinakuwa kwenye hizi tunapaita ni property panel. Kwa hiyo utakuja hapa utaona ni legacy, wamekuandikia kabisa hapa ni legacy title property. Maana yake property zote zile za kubadilisha font style, color zote zinapatikana. Lakini upande huu huku tunapaita ni tool panel. Kwa hiyo tool panel ni kama toolbox. Maana yake kwamba tools zote ambazo tunaweza kuzitumia kutengeneza hii title ama kutengeneza chochote kwenye hizi title zitakuwepo hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa niende kwenye hii T ambayo T ina stand for text. Nikiselect hii T nitakuja hapa alafu nitakuja ni click katikati hapa ndio niweze, ninakuja na click mara moja hapa, utaona imeweka hii signal alafu ina blink namna hii. Kwa mfano ukiangalia hii utaona ina blink namna hii, manake inasubiri kwa wewe kutype. Kwa mfano hapa nitakuja ni type labda niseme labda niandike niite ni wedding day, niite ni wedding day, sorry, niite ni wedding day. Sasa nikishaiandika hii wedding day, nitakuja hapa nichukue hii tunasema ni selection tool, ambayo selection tool inanisaidia kudrag hii title na kuipeleka sehemu ambayo nataka ikae. For example, naweza nikaja nikaileta hapa chini nikasema labda ikae hapa, lakini nikasema labda this title sijaipenda sana, labda I wanted to change maybe the font style ya hii title hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kwenye property panel upande huu hapa. Nikija kwenye property panel nitaenda moja kwa moja sehemu imeandikwa ni font family. Font family inatusaidia kubadilisha zile font style. Kwa hiyo nikija kwenye font family nikiclick hapa utaona option ya kuchange hizi fonti zimekuja hapa. Kwa hiyo utachagua fonti ambayo wewe unaipenda, ama kama unaijua unaweza ukaja ukaclick hapa alafu for example mimi kuna fonti ambayo naipenda sana inaitwa ni inaitwa Nexa. So unaweza ukaja ukaona hapa inaitwa Nexa. Nikiselect hiyo utaona kwenye hii hapa imebadilisha, imeleta kwenye hii Nexa. Hii inaitwa ni Nexa, ni font ambayo naipenda. Sasa ukishaiweka mahali hapa, labda mimi nataka font yangu itokee katikati, make sure that unaiadjust maybe center. For example, kwa macho ya kawaida unaweza ukaona hapa ni center, lakini kuna vipimo ambavyo tunaweza tukavitumia vizuri zaidi kuweza kujua hapa ni center. Kwa mfano, unapo baada ya kuweka hii title yako hapa katikati, ili uweze kuihakikishia kwamba imekaa center kabisa, nitakuja hapa, kuna hii sehemu ambayo imeandikwa center. Kwa hiyo hii center utaona ina hizi icon mbili. Kwa hiyo hii ina balance kulia na kushoto, lakini hii ina balance juu na chini. Kwa mfano, nikija nikikliki hapa utaona text yako imepanda juu kubalance, yani distance kutoka juu mpaka chini, manake distance ya top and bottom imebalance. Alafu nikija hapa nikikliki hapa utaona hii imesogea kidogo, ambayo imebalance left and right. Manake kwa kufanya hivyo ndio nimehakikishia kwamba title yangu iko center, title yangu iko center, manake kwamba hapa ndio center ya title yangu. Sasa for example nimeandika hivi nikasema labda maybe nataka kubadilisha maybe color ya hii fonti. For example color hii fonti ni black, ni white. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikashuka hapa nikaja kwenye fill, unakuja hapa kwenye fill type. Kwa hiyo sasa naomba tuelewane, tunapokuja kwenye fill type kuna aina nyingi za fill. Kumbuka siku zote title ambayo ina single color, title yote ambayo ina single color, kwa mfano hii hapa ina rangi nyeupe. Kwenye fill type hii tunaita ni solid fill ama fill ambayo fill type yake ni solid, maana yake ina single color. Lakini unapoamua labda hii title maybe iwe na rangi mbili ama tatu, maana yake ita shift sasa, itatoka kwenye solid. Ukija hapa utaona kuna hizi option, kuna linear gradient, kuna radial gradient, Kuna four color gradient, kuna bevel, kuna illuminate, kuna guest, kuna ghost. Kwa hiyo sasa hapa hizi ndio zina hizi tena, kwa mfano ukizichagua utaona ni tofauti. For example, mimi nitachagua linear gradient. Sasa ukichagua linear gradient bado utaona kwamba title yako haijabadilika, iko vile vile. Maana yake kwamba ukija kwenye hii linear gradient hapa utaona imekupa option. Kwa mfano kwenye hii color picker hapa utaona imekutengenezea sub color picker kama hizi, maanake kuna hiki na hiki. Maanake hapa naweza nikaja nika click hapa, nikaja nika double click hapa, ikafunguka hii color picker, nikasema labda ikae maybe red, upande wa huku chini ikae red. Nikiselect hivi utaona text zako kwa juu imekaa red. Na kwa mfano ukija ukaitengenezea slide ikaje mpaka mwisho, unaona imefade vizuri. Lakini kwa mfano hii nikaileta ikaje katikati, utaona kwamba white imepewa nafasi ndogo sana. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja ubalance maybe like this one. Kwa hiyo hii hapa tunaita ni gradient. Na huku chini unaweza ukaja tena hapa uka double click hapa ukachagua any color. For example, naweza nikachagua maybe niache maybe the white baki vile vile kwa sababu labda white na black zinaendana. Kwa hiyo na hii white naweza nikaja nikaileta hivi, unaweza kaona kwamba the way title yako ilivyo fade. Kwa hiyo hii tunaita ni linear gradient. Ukija kwenye radial kwenye ukija hapa labda kwenye fill type unaweza ukabadilisha ukachagua radial. Kumbuka radial gradient utakavyoenda kuitest, radial gradient inaanzia center kama circle alafu na spread out, lakini linear gradient inagawa text zako rangi mara mbili, juu rangi nyingine, chini rangi nyingine. Alafu kuna hii four color gradient, maana yake kwamba kwenye hii text yangu hapa, maana yake kutakuwa na rangi nne tofauti na option ya kuweka rangi nne tofauti. For example, naweza nikaja nika select ile four color gradient. Ukiselect ile four color gradient, ukija hapa utaona huku chini kweli kote ni white, lakini juu ni red na huku chini black. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kuchange color kila angle ukapata color nne tofauti, lakini for example mimi nimekuwa satisfied na linear gradient, mimi naweza nikaiacha hiyo linear gradient. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nikasema sasa text yangu imekuwa vizuri, lakini sasa maybe imekuwa ndogo, nataka ni add size na ni add maybe the font size iwe kubwa. Kwa hiyo nitarudi hapa hapa kwenye property panel, nitaenda sehemu ambayo imeandikwa font size, font size. Kwa hiyo nikija kwenye font size hapa nitakuja ni drag ni add hii number, naweza nikawa nime add maybe mpaka 149 and then nakuja hapa kwenye distribute hapa nakuja nasema distribute center, inaenda center kati ya top and bottom, and then hapa nakuja na distribute kati ya left and right. Kwa hiyo baada ya kufanya namna hii nikaridhika kwamba sasa title yangu imekaa vizuri. Nitakachokifanya sasa ni ku close the panel. Nita close hii panel alafu moja kwa moja itaenda kwenye project panel. Lakini kabla sijaenda kwenye project panel, labda niongezee kitu kimoja hapa kwenye hii title. For example, kwenye hizi title tunavyozitengeneza tumeshaweka labda gradient namna hii, lakini pia unaweza ukaamua ukatengeneza uka add stroke labda ili kuongeza emphasis kwenye text zako. Kwa hiyo nitakachokifanya nitashuka chini hapa, utaona kuna sehemu imeandikwa stroke. Sasa ukija kwenye stroke hapa, for example, ukija kwenye hii sehemu ambayo ina stroke hapa, maana yake inaenda kuongeza stroke kwenye hii text yako hapa. Kwa hiyo ukija kwenye stroke unaona kuna aina mbili za stroke, kuna inner stroke na outer stroke. Kwa hiyo inner stroke inaongeza stroke kuingia ndani, lakini outer stroke inaongeza stroke kwenda nje. Kwa hiyo kwa mfano sasa hapa wewe utakuja uchague yoyote ile ambayo unaitaka. Kwa mfano mimi nichague outer stroke. Kwa hiyo nitaiaddije outer stroke? Nitakuja ni click hapa kwenye ile neno add mara moja. Nikisha click kwenye add, manake kwamba itakuwa ime add the stroke. Lakini stroke yangu kwenye hii text hapa, hata nikija labda nikazoom namna hii, ukija kwenye hii stroke yangu hapa ukireview huwezi ukaona ile stroke niliyoiadd. Sababu ni nini? Kumbuka hapa tuko kwenye black background na stroke color iliyoenda kuongezwa kwenye hii text ni black. Kwa hiyo kwenye black ukiongeza black haiwezi kaonekana. Kwa hiyo maana yake kwamba ili stroke yangu iweze kuonekana inabidi nika add rangi ambayo ni tofauti na black. Na rangi ambayo ni tofauti na black always ni white. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kwenye hii stroke hapa, kwa sababu nisha add, nitakuja kwenye fill type, nitakuja nikija kwenye hii stroke hapa, nitakuja kwenye fill type, utaona kuna color. Nikiclick hapa utaona hii color picker imefunguka. Kwa hiyo naweza nika select maybe white. For example nikiselect white, utaona kwenye hizi text sasa Utaona hii white imefanya nini? Imeongezeka. Kumbuka ukija ukiadd hii stroke namna hii, bado pia una uwezo wa kuiongezea size, kwa sababu ukija kuangalia hapo, ukija hapa kwenye stroke utaona nime add outer stroke, lakini size stroke umeona ni 10. For example, naweza nika change hapa labda nikasema 15. Nikichange hapo nikisema 15, nikija hapa utaona hii stroke width imefanya nini? Imeongezeka. Kwa hiyo unaweza uka add stroke. Maana yake niki add stroke namna hii, maana yake na add impact kwenye title yangu. Kwa hiyo ukisharizika na aina ya title, labda hii ndio umeitengeneza ukasema hii title ndio nimeipenda, ukishamaliza kufanya settings zote, utakuja hapa utaiclose. Ukiclose utarudi hapa kwenye project panel kuweza kuiona. Kwa hiyo nikija hapa kwenye project panel nikiclick hapa, utaona title yangu imeshuka chini hapa, imeandikwa wedding. Utaiona imekuja hapa imeandikwa wedding. Sasa hizi title, kumbuka tulisema kwa mfano kama ni video clip unai double click alafu inaenda kwenye project panel. Sasa hii hatuna haja ya kui double click, nitai drag moja kwa moja kuipeleka kwenye timeline. Utaniuliza kwa nini sijai double click iende kwenye source panel, alafu ikishafika kwenye source panel ndio nichague alafu nilete. Kumbuka tulivyoenda kuset kwenye title tusha seti kila kitu, hichi ndio tunachokihitaji. Ndio maana hatukuwa tena na sababu nyingine ya kwenda kui double click iende kwenye source panel. Kwa hiyo moja kwa moja nitakuja ni drag alafu nitaiplace ile sehemu ambayo nataka ikae. Kwa hiyo kwa mfano kama nikiplace hapa utaona moja kwa moja imetokea kwenye preview panel. Ukija kuplay utaona the way title yako ilivyo jiadd. Sasa kinachotokea kwa mfano kwenye hii title hapa, nitakuja niisogeze kidogo ianzie hapa. Kwa hiyo ukiamua ukitaka ikae sana, maanake utaongeza length ya hii hapa ama utaongeza urefu wa hii title yako hapa. Kwa hiyo sasa hii ukija kuiplay hii title utaweza kuona kwamba the way video yako au title yako the way ilivyo happen hapa. Kwa hiyo unaiona imekaa vizuri sana, lakini the way ilivyoingia na ilivyotoka imeingia kama kushtukiza hivi. Unaona ilivyoingia pap kwa kama kushtukiza, na hata inavyomaliza inamaliza kwa kushtukiza. Sasa tukirudi kule kwenye wakati tunaanza, kumbuka kwenye hizi video tume add transition na yenyewe hili title ikapata kwenda kuingia smoothly, inabidi tuka add transition. Kwa mfano nitakuja hapa kwenye effect, nitaenda ku add transition. For example, nitaenda kwenye transition nyingine labda ambayo inaitwa, for example nitakuja kwenye transition nyingine hapa ambayo inaitwa labda tuseme labda sliding ama ya sliding, and then nitakuja labda nichukue push, and then hii push nitakuja ni select ni apply hapa mwanzo, and then nichukue tena push ni apply hapa mwanzo. Kumbuka mwanzoni kule wakati naelezea hizi transition, kuna kitu pia nilikuwa nimesahau kukwambia kwenye transition. For example, nimepata swali hapa, mtu anakuambia mfano umeweka transition alafu ukaona hiyo transition labda huitaki, unahitaji kuweka transition nyingine, utafanyaje? Very simple. Unaenda una drag transition nyingine una apply juu ya ile. Maana yake unapo apply juu ya ile pale, ile inaondoka alafu ile mpya inakuwa inaingia. Kwa mfano nikija hapa utaona hii imetengeneza red line, maana yake kwamba hii inahitaji kurender. Kwa hiyo nitakachokifanya nitabonyeza enter ili iweze kurender transition ambayo nimeiapply hapa ili video yangu iweze kuplay smoothly. Kwa hiyo wakati na render hapa, make sure that kwamba una like na kusubscribe na pia bonyeza ile alama ya kengele pale uweze kupata notification pale nitakavyoenda kuweka video mpya. Kwa hiyo kwa mfano hata hapa nikija kuplay sasa, utaangalia title yako the way ilivyoingia na inakaa kwa ule muda na utaangalia the way ilivyotoka. Kumbuka nimekuambia kwenye hizi transition tunazi apply, lakini tuna uwezo wa kuzicustomize. Kwa mfano naweza nikaja hapa nikaiclick hii transition ya push, nikija hapa kwenye effect control utaona transition yangu imetokea hapa, ambapo A ni start, B ni end. Kwa hiyo tunataka ianzie wapi imalizie wapi. Sasa nikija kwa mfano nikija hapa kwenye setting, unaona ya kwangu transition hii inatokea huku kulia and then inamalizia kushoto. Mimi naweza nikairecommend ianzie huku chini ipande juu, maanake inaanzia south inaenda north. Na kwa hiyo inaanzia south inaenda north. Kwa hiyo nikija labda nikaja nika play hapa, utaona ime change direction, unaona imetokea huku chini na ikimaliza itaenda kule juu, itaendelea, itatokea, unaona eh? Utaona the way ilivyotoka. Sasa hiyo imetokea left, imeenda upande wa kulia. Kwa hiyo utakachokifanya utakliki tena hapa And then unarudi pale pale unasema labda irudi kule kule ilikotokea, labda south. Kwa hiyo itatokea hapa chini alafu itamalizia chini, itatokea hapa chini alafu itamalizia kwa kwenda juu. Kwa mfano nikija kuplay hapa sasa, utaona the way ilivyo apply. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita ni still title ambao unaona tumeiweka hapo, lakini pia tumeisupport na transition, ndio maana unaona imeweza kwenda namna hiyo. Kwa hiyo hiyo tunaita ni still title. Kwa hiyo still title hiyo unaona tumeiweka hapo, imeandikwa wedding, unaona inavyokuja. Na ukiweka title za namna hiyo, maana yake unaona unaanza kuspice kazi yako, inaonekana ni professional. Kwa hiyo baada ya kuangalia hiyo still title, tunaenda kwenye title namba 2 ambayo tumesema ni crawl title. Sasa crawl title tumesema kwamba zinaanzia chini ama ni yale maandishi yanayopita chini ya screen yako kutoa information zaidi. Sasa tunaenda kujiuliza how to create the crawl title. Very simple. Tunachokifanya moja kwa moja tunaenda kama tulivyofanya mwanzoni, tunaenda kwenye file, alafu tunaenda kwenye new, tunachagua tena legacy title. Ukichagua legacy title hii nitaenda niite crawl. Nitaenda niite ni crawl. Nitaita crawl maana yake itaenda kunisaidia kwenye project pen wangu, nitaenda kuipata kwa jina la crawl. Nitaiselect okay and then nitakuja hapa. Very important to note, title zote tunazitengeneza kwa mfumo mmoja, lakini tunaenda kubadilisha ama zinaenda kubadilika aina kulingana na setting. Kwa hiyo nitakachokifanya baada ya kufungua namna hii, kwa sababu hii tumesema ni crawl title, nitakachokifanya nitakuja sehemu hii hapa kwenye hii title panel. Nikija nikikliki hapa mara moja, utaona kwamba imeleta kitu inaitwa ni option title. Sasa zikija kwenye option title utaona ya kwanza ilikuwa ni still title, ya pili ni roll, ya tatu ni crawl. Lakini sisi tumesema tunaanza na crawl alafu tutamalizia na roll. Kwa mfano ukija kwenye crawl kuna crawl left, kuna crawl right. For example sisi tu select labda crawl right. Ukishaiwekea hii tiki lazima uje hapa chini kwenye timing. Timing lazima uirecommend kwamba time ianzie labda wapi. Kwa mfano hapa unaona ni start off screen, end off screen. Maana yake ianzie nje ya screen na imalizie nje ya screen. Kwa hiyo kama unataka namna hiyo unakuja unaweka tiki hapa, unaweka na tiki hapa, alafu unasema okay. Ukishasema okay, manake utarudi pale sasa, utaenda kwenye text, utachukua text and then utaandika unachokitaka hapa. Kwa mfano nitakuja ni click hapa mara moja, niseme labda seme amazing, labda seme amazing, labda tuandike harusi, maybe tufanye hivi, tuandike harusi ni jambo la Mungu, ndiyo maana ni jambo la Mungu, ndiyo maana mke mwema kutoka kwa Bwana. Bwana. Na hiyo ndio title yangu ambao nimechagua ikae namna hiyo, na unaona kwamba inaenda namna. Kwa hiyo ina maana sasa tukirudi kwenye kuiadjust, nitakuja niishushe chini hapa. Nitakuja niishushe chini hapa. Sasa hii hapa sitokuwa na haja ya kuiadjust left and right, up, left and right, up and down, kwa sababu tumeshaiweka hapa chini na ina move. Kwa hiyo nitaishusha hapa chini, nitakuja kama kawaida kwenye font family, nitachagua labda font ninayoitaka kama nilivyokuambia Nexa, my favorite font Nexa. Nikiselect hiyo Nexa, utaona imebadilika, and then nakuja kwenye na select hii hapa, nakuja kwenye fill, labda nasema ready, tuseme ready, chagua ready, utaona imekuwa ready. Baada ya kumaliza namna hiyo, unaweza ukaja kwenye font size ukasema niipunguzie size maybe kidogo. Ukishamaliza hapo, una close moja kwa moja kwenye title yako, una close ile title, alafu unarudi kwenye project panel, utaiona imeandikwa crawl, unaibeba unaiweka juu ya hii title nyingine. Sasa naomba nifanye clarification hapo kwamba tunapozungumzia title, make sure that kwamba title zote zinakuwa juu ya video, sio chini ya video. Kwa nini juu ya video? Title zote ni transparent, lakini video zote ni solid. Kwa maana gani? Video ambayo ni solid ama kitu ambacho ni solid hakiwezi kikaruhusu kilichoko nyuma yake kuonekana.
Lakini kitu ambacho ni transparent kinaweza kikaruhusu kile cha nyuma kuonekana. Sasa video kama hii, video clip hii hapa ni solid. Maana yake ukiweka title chini yake, hii title itafungwa kwa sababu hii video ni solid. Ndio maana title zote tunaziweka on top of the other video. That's a very important thing to note. Make sure that kwamba title zote unaziweka juu ya video. Sasa hii ni crawl title. Tunasema kwa mfano labda ianzie hapo mpaka hapo, nitaiongezea length kidogo. Kumbuka length unavyoiongeza ndio inavyoongeza speed ama kupunguza speed. Kwa mfano hii nikaja ku play, unaweza ukaona the way title zetu zinavyoingia, unaweza ukaona hii imetokea huku inaenda huku na speed yake ni ya kawaida. Ukitaka iende taratibu zaidi, manake utakuja uiongezee size namna hii. Sasa for example sisi tu imeanzia huku kushoto inaenda kulia. For example nasema labda mimi nimekosea, labda umekosea spelling hapa, lakini pia ulikuwa unataka kuchange direction itoke huku, badala ya kuanzia huku ianzie huku kulia irudi kushoto. Namna gani ya kufanya changes? Very simple. Titles zote ukitaka kufanya changes, unakuja tu kwenye timeline una double click. Uki double click utaona umerudi kwenye ile title yako moja kwa moja. Kwa hiyo nitakuja nirudi tena hapa, nije hapa kwenye title option, badala ya kuweka right ni select left. Kwa hiyo utaona nimeanzia left, nikishamaliza hapa nasema okay and then nafunga. Nikifunga namna hii, nikija kuplay hapa utaona mwenyewe hii title imebadilisha direction, unaona inatokea upande huu wa kulia kwenda kushoto. Sasa hii title ambayo ni crawl, hatuna haja ya kuiwekea transition kwa sababu yenyewe inaanzia nje ya screen inamalizia nje ya screen. Lakini hii title for example ukija kuiangalia it's a nice one title na ina play vizuri sana, unaona the way inavyoenda, lakini ili iweze kuleta impact ni vema tukaitengenezea background, maanake kwamba tukatengeneza background alafu haya maneno yakapita kwenye hii background. Kwa hiyo unafanyaje? Tumesema kwamba title zote zinakuwa juu ya video, juu ya video. Tunapoenda kutengeneza background na yenyewe kwa sababu tunaenda kuchora background na yenyewe itakuwa solid. Kwa hiyo nitakachokifanya nita drag hii niipeleke kwenye video 4, manake background nitakuja niweke kwenye video 3, manake itakuwa nyuma ya haya maandishi. Sasa tunarudi pale pale, ni kwa jinsi gani ya kutengeneza background? Very simple. Nitarudi pale pale kwenye file and then niende kwenye new and then nichague legacy title. Nikishachagua legacy title hii hapa nitakuja kuirename BG. BG ina stand for background. Nitasema okay. Ikishakuja namna hii hapa nitakuja kwenye hizi shape hapa. Kwa mfano kwenye hizi shape hapa utaona ukija kwenye hizi shape hapa utaona kuna rectangle, kuna round rectangle, kuna clipped corner, kuna rounded rectangle, kuna triangle, kuna wedge, kuna triangle, kuna arch. Zote hizi ni shape. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja ni select rectangle, alafu nitakuja nichore namna hii hapa kwa kudrag. Unaona eh? Labda white. Kumbuka kwa nini naweka white? Kwa sababu maandishi yangu ni mekundu. Kwa hiyo nyekundu inaenda na white. Kwa hiyo nikishachora namna hiyo hapo, hii itakuwa ndio background yangu. Nikishamaliza nitakuja ni close. Kumbuka pia kwenye hii background unaweza uka add stroke kama tulivyo add kwenye zile text, kwa sababu ukija hapa kwenye hii property panel ukiselect hii background kwenye fill type hapa unaona ni white. For example naweza nikaweka labda hata linear gradient, nije kwenye hapa nichague labda linear gradient, niseme labda ni white, maybe to black, a little bit black namna hii. Unaweza ukaona background yako the way ilivyo, and then hii unakuja una extend inatengeneza kitu cha namna hii. Kwa hiyo hapa naweza nikaja nika add pia stroke, nikaja hapa chini nikaja nika add stroke, labda stroke ya namna hii naenda kuiadd sasa hivi, naweza nika add labda ina stroke. Nikija hapa stroke unaiona ni black, naweza nikaja hapa nika select color fill type nikaiweka labda ikae a little bit red like this one, labda red kama hii hapa. Ukishamaliza unasema okay. Unaweza ukaona kwamba red haijapendezea vizuri, naweza nikaja nikasema labda red ambayo kidogo ina white like this one. Now utaona red kama hii imetokea. Nikishamaliza hapa nitakuja ni close and then nakuja kwenye project panel. Ukija hapa kwenye project panel utaiona BG imekuja hapa, kwa na drag nakuja naiweka chini ya hii and then na extend na hakikisha kwamba zinalingana na ile title yako. Kwa hiyo ukija kuplay saizi yako hapa utaona the way inavyoenda, the background unaona the way ilivyo, alafu haya maandishi yanapita juu. Kwa hiyo hii tunaita ni crawl title. Sasa kwenye hii crawl title unaona haya maandishi hayajakaa katikati vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya, kumbuka crawl haya maandishi yako juu, nitakuja ni double click hapa, alafu nitakuja ni adjust, labda nishushe chini namna hii ili yaweze kukaa center kama hapo unavyoona yamekaa center. Ukimaliza unakuja unafunga. Ukija kuplay hapa unaweza ukaona the way title zako zinavyoenda. Kwa hiyo hii hapa ndio tunaita ni crawl title, crawl title. Kwa hiyo ukitaka iende labda kwa haraka utapunguza length ya hii hapa, utaona itaenda vizuri. Ili iweze kuplay smoothly, make sure that unabonyeza enter iweze kurender, alafu iweze kuplay smoothly, uone kile ambacho unakifanya. Kwa nini tuna render? Tunaifanya irender ili iwe acceptable, ili itengeneze smooth play, kwamba isiwe na stuck stuck sana. Kwa hiyo unapo render unabonyeza tu alama ya enter, inakuwa ina render moja kwa moja kama hapo unavyoona ina render. Baada ya kufikisha asilimia 100 utaona imeanza kuplay, na ikiplay ita play smoothly kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo kwa mfano ni hapo, ukija kuplay sasa hivi unaona video yako inavyo play smoothly, text zako zinavyo run very smoothly, na unaweza kusoma, unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo hii ndio tunaita ni crawl title. Tunaita ni crawl title. Kwa hiyo unaweza kaamua ikaanzia left to right ama right to left. Kwa hiyo inategemeana na the way wewe unavosoma. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita ni crawl title. Title ya mwisho ambayo tunaenda kuidiscuss tunaita ni roll title. Na roll title kama nilivyokuambia kwamba roll title inakuwa ni mwishoni kabisa, ni mwishoni kabisa mwa production yako. Kwa mfano tunaassume hapa labda ndio tumemaliza kazi yetu. Kwa hiyo mwishoni huku sasa tunataka yale majina ya wale participant, kamera, waliohusika, waliofanyaje kwa njia moja ama nyingine, kama kuna special thanks, hizi zinakuja kule mwishoni ambapo tunaziita ni roll title. Sasa tunajiuliza how to create the roll title. Format ni ile ile, unaenda kwenye file and then unachagua new, unaenda kwenye legacy title. Ukienda kwenye legacy title hii nitakuja niite ni roll. Ehe, ukishamaliza roll unasema okay. Ukishasema okay, utakuja kama kawaida utarudi pale kwenye setting ambao nitakuja sehemu hii hapa, nitakliki hapa mara moja. Nikikliki hapa utaona imekuja option, kwa nita select the roll title. The roll title. Nikisha select the roll title nasema start, make sure that una tick start off screen, end off screen. And then ukishamaliza hapo unasema okay. Sasa nikishamaliza hapo nitaanza kuandika sasa ile majina kulingana na the way watu walivyo participate. Kwa mfano ya kwanza naweza nikaja nikachukua text and then nikaja hapa nikaandika camera. Labda nikaandika camera working, camera, nani alikuwa kwenye kamera, labda nikaandika kamera namna hiyo, and then nakuja kama kawaida, nakuja nachagua font, I like the Nexa font, nachagua Nexa and then ukichagua hiyo utaona ameandika kamera hapa. Maybe nitaiacha white kwa sababu nitaenda kuiweka kwenye black background. And then baada ya kuandika kamera, kumbuka hii ni title, maana yake kamera ni wale watu waliohusika kwa ajili ya kamera. Kwa hiyo maana yake hii nitaiduplicate, alafu niweze kubadilisha sasa na kuandika majina ya wale wahusika. Kwa nini na duplicate hii? Ili ni maintain the same font style. Kwa hiyo nitakachokifanya nita hold alt alafu nita drag namna hii, maana yake nitakuwa nimetengeneza copy. Nikishamaliza nachukua text and then nakuja na futa hapa, naandika jina la aliyehusika kwenye kamera. Labda kwenye kamera naandika labda naandika John ndio aliyehusika labda kwenye kamera. John, maybe John ndio aliyehusika kwenye kamera. Sasa ukishaandika huyu John John ndio aliyehusika kwenye kamera, inabidi uje kwenye distribute hapa. Sasa kumbuka kwenye hii distribute hapa ama kwenye kutengeneza alignment, hii inatengeneza alignment kati ya juu na chini, yani bottom and top and bottom, lakini hii inatengeneza left and right. Sasa hapa sitotaka ni deal sana ya top and bottom kwa sababu haya ninaweka manual. Kwa hiyo mimi nitakayozingatia nitazingatia tu ya upande wa left and right. Kwa hiyo nikisha select your John, nitakuja ni click hapa, utaona imeenda center. And then remember hii John nitakuja niipunguzie size kidogo ili itofautiane na main font. Kwa hiyo labda nitapunguza namna hii and then utaona John John, sawa eh? Utakuja utaiplace hapa, alafu utakuja ku make sure that una distribute hapa kati ya left and right ili haya majina yote yakae center. Labda huyo ndio cameraman wa kwanza, na duplicate tena na hold alt na create copy, Labda natengeneza tena mtu mwingine wa pili aliyekuwa kwenye kamera, labda ni Julius. Naandika Julius, labda Julius John, labda John Julius John Julius. Sasa hii unaona John Julius John Julius John Julius limekuwa refu, lakini sio shida, unakuja hapa kwenye left and right unaiadjust, unaona imeenda center. Sasa tukasema labda hao ndio macameraman, and then nakuja nachukua tena hii title, labda nataka niweke tena main title nyingine, labda aliyohusika, labda na hold alt na create copy ya hii hapa, and then nakuja na adjust left and right. Kwa hiyo hapa unaona hii ni kamera, nitakuja hapa ni edit, niseme labda cast, labda cast, labda waliohusika cast. Unakuja hapo una adjust. Kumbuka ni size kubwa, unakuja labda kwa kusave time nitaduplicate hawa hawa. Kwa mfano nitasema labda cast ni John John, nikishamleta hapa nitakuja ni distribute kati ya left and right, and then huyu ni wa pili John John, nitakuja nitengeneze copy nilete hapa ni adjust kati ya left and right, and then nakuja tena hii kwenye main title labda ni cast, nakuja natengeneza, sorry, na control Z to undo, na kuja nabonyeza alt natengeneza tena another copy, nakuja na adjust kati ya left and right, and then nitasema labda hapa labda tuseme labda boom ambaye alikuwa kwenye boom mic, labda boom mic ni watu wengine. Remember haya majina narudia tu kwa ajili ya kusave time, lakini make sure that kwamba kwenye project yako unaandika majina halisia ya watu ambao wameparticipate. Kwa hiyo nitachukua tena labda John ndio alikuwepo kwenye labda boom, and then una adjust kati ya left and right, and then nachukua tena John Julius, labda ndio alikuwepo pia, una adjust namna hiyo, and then I can add namna hii ndio alikuwepo. Kwa hiyo una add mpaka unamaliza. Ukishamaliza hapo, unakuja una close, unarudi kwenye project panel, utaona kwenye roll hapa majina yako yamekuja, unakuja unaidrag unaweka mwishoni. Kwa hiyo naweza nikaongeza size namna hii. Kwa hiyo project yako ikisha play namna hiyo, unaona ina play, ndio tunaenda kumalizia sasa labda kwamba movie yetu ama project yetu imeisha. Kule mwishoni ndio anaenda kupanda yale majina ya watu waliohusika. Kwa hiyo ndio tunaita ni roll title. Utaona taratibu yanapanda namna hii. Kwa hiyo hii ndio tunaita ni aina za title. Kwa hiyo hizi title umeona ziko aina tatu za title. Ziko aina tatu za title. Lakini for example unaona haya yanapopanda unaweza uka add more spice kwenye haya title yako. Kwa mfano ukatengeneza kitu ambacho kinaitwa ni tilt. Tilt yakawa kama yanabinuka kidogo hivi. For example naweza nika select hii ni addition, sio lazima. Ya, hii ni addition tu. Naweza nika select hii hapa alafu nikaja hapa kwenye video kwenye effect nikaja kwenye nika search kitu kinaitwa ni basic 3D, basic 3D. Hii ni video effect. Kumbuka nimekuambia kwamba nitakuja nitengeneze video ambayo itakuwa inaonyesha hizi video effect the way zinavyofanya kazi, lakini leo nitaenda kuchukua hii basic 3D, nitakuja ni drag and then ni drop kwenye hii title. Hii ni additional. Kumbuka kwenye hii title unaweza ukaishia hapa usiweke hii effect, lakini na kuonyesha ni kwa jinsi gani unaweza ukaenda extra zaidi ukatengeneza kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mfano nikishakuja kuweka hapa, nitakuja niende kwenye effect control niangalie hiyo basic 3D kwamba effect yake tunaicontrol vipi, kwa sababu hapa nikisha drop hapa utakuja kwenye effect control utaiona hiyo basic 3D effect imeapply hapa. Sasa ukija hapa utaona kuna swivel, kuna tilt. Mimi nataka tu hii moja ya tilt. Kwa hiyo nikija hapa kwenye tilt nitaenda ku add number. Kwa mfano nikija hapa kwenye tilt niki add number namna hii, unaona naweza nikayaleta hivi yakaja hivi, ama nikayageuza namna hii, labda maybe niyafanye yakae namna hii, labda mpaka hapo. Ukija kuplay hapa utaona the way roll title zako zitapanda vile vile, lakini zitakuwa kama zinalala zinaenda namna hiyo. Hii kwa mfano kwenye movie za Hollywood unapenda sana kuapply ya namna hii. Kwa hiyo nimekupa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hizo ndio tunaziita ni aina za title. Sasa baada ya kuangalia hizo aina za title, make sure that unabonyeza enter ili kuweza kurender project yako uweze kureview kazi yako. Sasa ukishabonyeza enter, maana yake unaifanya kazi yako ina render Na inakuwa inatengeneza kitu kinaitwa ni smooth play. Kwa hiyo wakati ikiwa ina render, make sure that kwamba, kwani tuna render, una render ili uweze kupitia kazi yako ujiridhishe kwamba kila ulichokifanya kimeenda vizuri. Kwa hiyo kwa mfano sisi tuje tuangalie the way tulivyo add transition, tulivyo add title zime apply vipi, na kama kuna sehemu ina marekebisho ndio sehemu ya kufanya marekebisho. Kwa hiyo kwa mfano ukija kuplay hivi video yako utaona the way ulivyo spice video yako. Umeona hii hapa ni still title, alafu hii inayopanda hapa, hii inayopita kutoka huku kwenda huku, hii ndio tunaita ni crawl title. Kwa hiyo hizo crawl title utaona zina spice video yako inakuwa video nzuri. Lakini wakati tunaenda kuzireview hizi, utakuja uone video yako the inavyoenda, and then utakuja umalizie na hii ya mwisho ambayo tumeita ni roll title. Unaweza ukaona the way roll title inavyoenda. Kwa hiyo hizo ndio aina za title. Kwa hiyo baada ya kujifunza transition, hizo ndio aina za title, na sasa tunaenda kwenye the final stage. Tuassume sasa tumeshatengeneza namna hii, tumemaliza kila kitu kimekaa sawa. Sasa kazi yetu iko tayari kwa kwenda kuideliver kwa mteja. Sasa wakati unaenda kuideliver kwa mteja, huwezi ukaenda kuideliver ikiwa kwenye hii software. Maana yake kwamba inakubidi sasa uweze kuitoa kwenye software kwa kufanya kitu kinachoitwa exporting. Kwa hiyo ni hapa, baada ya kujifunza hiyo title, tunaenda kujifunza how to export the project. How to export the project. Very simple. Utakachokifanya, make sure that unaenda kwenye file and then unakuja mpaka sehemu imeandikwa export and then una select media, ama shortcut yake ni Control M. Control M. Unaweza ukabonyeza Control M kama shortcut. Ukishamaliza pale una select media, utasubiri kidogo, utaona sasa kwenye hii hapa imefunguka hii exporting setting, exporting setting. Sasa tukija kwenye export setting, naomba uweze kupay attention zaidi. Tukija kwenye export setting, tunakuja hapa, kitu cha kwanza cha kuangalia ni format ya kuexport. Sasa tunapo export video inakuwa na format ambayo tunaita ni MP4. Lakini kwa mfano kama una export tu audio tuna format ambayo ni MP3. Lakini sisi tunataka tuka export video ambayo video ina combine kati ya sauti na picha kwa pamoja. Kwa hiyo tukija hapa kwenye format inabidi tuka select MP4. Lakini ukija hapa kwenye format kwenye hii software, hata ukitafuta hapa, ukija kwenye hizi preset zote hizi huwezi ukaona, ukija kwenye hizi preset zote hizi ukipitia zote huwezi ukaona sehemu amekuandikia MP4. Ila MP4 ya huku inakuwa interpreted kwa namba ambayo inaitwa ni H264, H264, lakini hii ndio MP4 yenyewe. Ndio maana baadaye tutakapoenda kuidirect sehemu ya kuiweka utaona kule imesoma MP4, haitosoma H264. Kwa hiyo make sure that kwamba format ya kuexport lazima kwenye format uje useti ni H264. Baada ya hapo unakuja kwenye preset. Kwenye preset hapa ukija sasa hapa kwenye preset ni mifumo tofauti tofauti ambayo ni ya kusave. Je, wewe hii preset inakuja unajiuliza swali la msingi. Je, hii kazi yako ni kwa ajili ya kuplay labda kwenye maskrini makubwa, labda kuweka YouTube, ya kuweka labda Facebook, ya kuweka labda kwenye simu. Kwa hiyo hapa utakuja uchague eneo ambalo unataka kuweka. Kwa mfano kama unataka labda kwa ajili ya kuweka kwenye maskrini makubwa, kuplay kwenye big screen, utakuja uchague hapa kwenye high quality. Sasa na kwenye high quality itategemeana pia kwenye sequence yako umeseti vipi. Kwa hiyo kama kwenye sequence yako umeseti labda ni 1080, make sure that na upande huu kwenye kuexport unachagua high quality ya 1080. Lakini kama ulikuwa umechagua labda ni 720, kumbuka pia hata kwenye export yako inabidi uchague 720 ili kulinda quality ya video yako. Kwa mfano mimi kwenye sequence yangu nilikuwa nimeseti sequence ya 720. Kwa hiyo hapa kama hii nataka labda nikaiplay kwenye screen kubwa, kwenye maskrini makubwa yale makubwa nchi ngapi zile, nitakuja nichague 720. Nikichagua 720 utaona hapa kwenye preset imeniandikia 720. Lakini kwa mfano mimi hii na export labda kwa ajili ya kuweka YouTube. Pia wakati una export kwa ajili ya kuweka YouTube, angalia kwenye sequence yako ulikuwa umeseti ngapi. Kama ni 720, pia njoo kwenye preset huku angalia sehemu imeandikwa YouTube 720. Kwa mfano hapa ukija hapo utaona YouTube 720. Lakini kumbuka 720 ni kwa sababu mimi kwenye ile sequence nilikuwa nimeweka ni 720. Remember, kama kuelewa hapa, kumbuka Fuatilia ile video namba 1 ambayo ni part 1 ya video editing for the beginner, utanielewa ninapozungumzia sequence inamaanisha kitu gani. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye hii YouTube 720 kwa sababu sequence yangu nilikuwa nimeiseti ni 720. Hii unakuta labda ni kwa ajili ya YouTube, lakini kama unaenda kwa ajili ya mobile pia utakuja hapa utafute sehemu imeandikwa ni mobile. Kwa hiyo kwenye mobile tutachagua pia 720 ama 1080 kulingana na unachokitaka. Kama ni Facebook utachagua the same, kama ni kwenye Twitter utachagua the same. Lakini mimi labda hii ni kwa ajili ya kuapply kwenye YouTube, nita select YouTube 720, utaona hapa imeandika YouTube 720. And then kipengele kingine unakuja hapa kwenye output name. Je, baada ya kumaliza sasa wakati wa export kazi yako, baada ya kumaliza ku export utaenda kuipata kwenye labda diski gani? Kwa hiyo ukija hapa kwa mfano unaona output name ni sequence 02 MP4. Kumbuka hapa nimekuambia kabisa result yetu itasema ni MP4, lakini hapa tumeweka ni H26 ikiwa ina interpret manake ni MP4. Kwa hiyo mimi nitakuja ni click kwenye haya maandishi hapa, nikikliki hapa utaona itanidirect kwenye kompyuta yangu sasa kwamba ni save wapi. For example ya kwangu hii hapa nitasema labda ni export kwa jina la labda tutorial, labda nitakuja kuitafuta kwa jina la tutorial labda part 2, and then ukija hapa kwenye save type as utaona imeonekana ni video file ambayo ni MP4, lakini kule kwenye software tukuona MP4, tumeona ni H.264, lakini ile ina interpret ama inamaanisha ni MP4. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utaidirect, utaangalia labda wewe unaisave kwenye local disk gani. Kwa mfano mimi nitaipeleka kwenye desktop, nikishamaliza nitasema save. Nikisema save, utaona kabisa hapa output name yangu ni tutorial part 2 na hii itaenda kwenye desktop. Ukishamaliza hapo kuseti hiyo hapo, utakuja kuna kipengele kingine, make sure that hapa kwenye unaweka tiki kwenye export video and export audio. Kwa mfano ukiweka tu tiki kwenye export video ukaacha audio, maana yake ita export picha tu, itaacha audio, lakini sisi tunataka export video na audio, kwa unaweka tiki kwenye export video na kwenye export audio. Baada ya kumaliza hapo, make sure that unakuja chini hapa unaweka tiki kwenye use maximum render quality and then use preview. The other zinaweza zikawa ni option. Baada ya kumaliza hapo, unakuja unasema export, unakuja una click hapa export. Ukiexport kazi yako ina export. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuexport project yako. Kwa hiyo make sure that kwamba una subscribe kwenye channel ya YouTube pale, bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification. Make sure that kwamba una forward video hii ama una share video hii kwa watu wengi tofauti unavyoweza ili waweze kupata knowledge hii hapa.